Pride.
Naitwa Jacqueline Kaihura, meneja wa World Vision Kanda ya Ziwa. Mradi huu ambao tunautambulisha leo na kujadiliana namna gani tutashirikiana kwa pamoja kuutekeleza unaitwa Nourish, ambao unafanya kazi katika wilaya ya Kishapu, katika kata za Lagana na Ngofila, na utakuwepo kwa miaka takriban 4, na utakuwa unajishughulisha zaidi na mambo ya usawa wa kijinsia, lakini pia mambo ya lishe ambayo inajikita zaidi kwenye afya ya mama mjamzito na watoto wenye umri chini ya miaka 5, kuhakikisha kwamba wanapata lishe inayotakiwa na wanakuwa kwa kiwango kinachotakiwa, wanakuwa na afya njema na ustawi wa kiakili na kadhalika. Lakini pia tunafahamu hakuwezi kuwa na lishe bora kama kuna umaskini. Kwa hiyo pia kwenye mradi huu pamoja na mambo ya usawa wa kijinsia, lishe na afya, pia tutajikita kwenye kuhakikisha kipato cha kaya kinaongezeka kwa kuwafundisha wanajamii mbinu mbalimbali za kujiongezea kipato, kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuingiza fedha tofauti na kilimo. Lakini pia kwenye kilimo ambacho ndio wananchi wengi katika maeneo hayo wanakifanyia kazi, tutakuwa tunawawezesha na kuwaelimisha juu ya mbinu bora za kilimo cha kisasa ili waweze kulima kilimo chenye tija na kujipatia kipato cha kutosha, kupata kipato cha kuweza kutimiza mahitaji ya kiafya na lishe kwa familia zao. Lakini pia katika namna ya usawa wa kijinsia, wanawake wataingizwa pia kwenye hizo programu za kuongeza kipato cha kaya, ambapo pia watawezeshwa nao kujishughulisha kwenye shughuli za kimaendeleo, kushiriki kwenye maamuzi mbalimbali ya familia. Familia inapokuwa na mipango yake, wanawake kushiriki ili kuhakikisha kwamba pesa inayopatikana kwenye kaya inaenda zaidi kumhudumia yule mtoto ambaye anahitaji kwenye mambo ya lishe, elimu na kadhalika. Katika jamii ambayo tunafanya kazi Kishapu, ambako mradi huu unakwenda kufanya kazi katika kata za Lagana na Ngofila, kuko na changamoto kubwa sana ya usawa kwenye usawa wa kijinsia, hasa hasa usawa wa kiuchumi. Tumegundua kwamba wanawake wengi hawashirikishwi kwenye maamuzi ya familia, hasa maamuzi ya kiuchumi. Kwa pesa inayopatikana kwenye familia, wanapolima wakavuna, ile pesa inayopatikana, maamuzi ya kwamba itumike namna gani kusaidia jamii yanakuwa hayamshirikishi mwanamke. Kwa hiyo tunaamini kupitia mradi huu wanaume watashirikishwa, wajifunze na wawe tayari kuyapokea mabadiliko ya wanawake kuweza kujisimamia kiuchumi, waondoe ile uoga wa kufikiria kwamba mwanamke labda akipata pesa atamwacha mume wake au atamdharau mume wake. Lakini pia wanawake wataelimishwa na kujua mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kutumia kujipatia kipato.
Mimi naitwa Emmanuel Johnson Matinyi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kishapu. Tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wa Nourish unaotekelezwa chini ya shirika la World Vision. Na kama tulivyosikia, mradi huu unafanya kazi katika afua za afya, lishe na usawa wa kijinsia. Sisi kama wilaya ya Kishapu tumepokea mradi huu kwa mikono miwili na tunaahidi ushirikiano kwamba swala la usawa wa kijinsia hasa hasa kwenye maamuzi ya kiuchumi bado linahitaji mwamko. Kwa tunapozungumzia mabadiliko ya jamii, tunategemea elimu inapotolewa ni njia sahihi ya kuibadilisha jamii. Tunaamini uwepo wa shirika na shughuli zake zitasaidia kuibadilisha jamii yetu ya Kishapu ili angalau kuwezesha wakina mama na wanawake kushiriki kwenye maamuzi ya kaya, hususan maamuzi ya kiuchumi. Jukumu mojawapo la serikali ni kukuza uchumi wa wananchi na kipato cha wananchi. Kwa hiyo kama tuna shirika ambalo linajitokeza kuunga juhudi za serikali za kuchochea juhudi za kiuchumi za wananchi, tunapokea kwa mikono miwili na tunapongeza, na maana yake wanakuja kuongezea jitihada ambazo tumeendelea kuzifanya. Kwa hiyo lengo letu ni kuona kwamba kwa kushirikiana pamoja tunafikia malengo ya kumkomboa Mtanzania, hasa mkazi wa wilaya ya Kishapu. Pia tunaamini uwepo wa mradi utachochea kasi na kuongeza juhudi kubwa tunazochukua kuhakikisha kwamba afua ya lishe inatekelezwa kikamilifu katika wilaya yetu ya Kishapu.
Fursa hii kwa mara nyingine kuushukuru uongozi wa World Vision Tanzania kwa shughuli za mradi ya maendeleo ambayo inagusa moja kwa moja wanajamii hasa wanaoishi katika mazingira magumu na kuwezesha ustawi wa mtoto katika mkoa wa Shinyanga. Tunapozungumzia ustawi wa mtoto nadhani mnafahamu, sababu mradi huu una components tofauti tofauti ikiwemo lishe. Jamani, lishe Sio tu World Vision wamekuja kuintroduce. Kwanza lishe ni maisha. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Lishe ni maisha, lakini lishe ni ajenda ya taifa na ni ajenda ambayo imebebwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakurugenzi wa halmashauri mnatambua na mnapimwa sasa hivi kulingana na utekelezaji wa afua za nini za lishe. Kwa hivyo na lenyewe pia nimeongea na Dr. Gideon, nimemsisitiza katika hili la lishe tutoe elimu sana katika jamii zetu, kwa sababu jamii zetu nyingi tunakula hatulishi. Sema hivyo nadhani naeleweka. Tunakula tunashiba, lakini hatupati lishe. Maana unaweza ukala kweli ukashiba ukasema nimelisha au nimelishwa. Kuna tofauti kati ya kula na kushiba na lishe bora, si ndivyo jamani? Kwa hiyo mimi niwapongeze World Vision katika swala hili la lishe, lakini katika project yenu yote na components zote, kwa sababu zinakwenda sambamba na yale yote ambayo serikali yetu ya awamu ya sita inayatekeleza. Kwa hiyo warsha hii itawezesha wawakilishi kujua shughuli za mradi kiundani kupitia mpango kazi wa mwaka wa kwanza na kuhuisha mipango ya serikali na ile ya mradi ili kuweza kushirikiana kwa karibu katika utekelezaji. Hivyo nitoe rai kwa kila mshiriki kulingana na uzoefu na utaalamu kutoa maoni yake yatakayosaidia kuboresha utekelezaji wa afua za mradi. Hilo nishaligusia, nimelizungumza. Tusije kuhudhuria. Yaani maana kuna mimi ni mwalimu by profession jamani. Katika wanafunzi kuna yule mhudhuriaji na msomaji, ni wanafunzi wawili tofauti. Tunaingia darasani wote. Lakini kuna mwingine amekuja tu ili attendance register ionekane yupo. Na nadhani naeleweka. Na humu hakuna wahudhuriaji. Wale tumekuja kujifunza kwa ajili ya mradi huu na tukautekeleze accordingly.
Shoprite.